Mwingine mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa kabisa, tukujuze mengi kuhusu michezo jioni ya leo, na kubwa zaidi ni kutoka Dar es Salaam Young Africans au Yanga wengine hupenda kusema Yanga, ambayo iko katika harakati za usajili na hivi karibuni walimtangaza mkali aliyekuwa Simba Sports Club, si mwingine ni Bernard Morrison the Super Ben, ambaye amewahi pia kuichezea Yanga kabla ya kurejea Simba Sports Club na sasa ameamua kurudi nyumbani. Engineer Hersi Said, rais anayetegemewa kuwa bado wakati wake, anaendelea na harakati za uchaguzi, lakini pia ameendelea na harakati za kutafuta wachezaji mbalimbali ili kuja kuongeza chachu ya kutaka makombe katika klabu hiyo. Yanga kama nilivyosema imemalizana na Morrison, lakini bado kuna usiri mkubwa unaendelea katika kutafuta wachezaji wengine. Yanga imemalizana na Bernard Morrison akisaini mkataba wa mwaka mmoja kurejea klabuni kwa masharti kadhaa, lakini kuna balaa kubwa zaidi wanalifanyia kazi kwa usiri mkubwa. Yanga imeweka wazi kwamba wanashusha mastaa watano wa kigeni na jina kubwa jingine ni Mrundi Gael Bigirimana. Ni kiungo ambaye ukihesabu timu alizocheza Ulaya inashitua kidogo, lakini Mwanaspoti limejiridhisha kwamba kupitia kocha msaidizi wa Dar es Salaam Young Africans Cedric Kaze na wakala wake, Yanga inapambana kumshawishi atue Tanzania. Amepitia club kama vile Coventry City, Newcastle United, Rangers na sasa Glentoran ya Ireland ya Kaskazini. Matajiri wa Yanga GSM wako katika mazungumzo ya kumrudisha Afrika Bigirimana ambaye ni tegemeo kwenye timu ya taifa ya Burundi. Amewahi kutamba na Newcastle United ya England ambayo anaishabikia rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Faili la usajili mpya wa kocha ni fainali sasa kwa Yanga. Nasreddine Nabi linahitaji kupata kiungo aina ya Gael ambaye anacheza style ya box to box midfielder. Mwanaspoti linafahamu kwamba mchezaji huyo, meneja wa mchezaji huyo ambaye anaishi nchini England anakaribia kukamilisha dili hilo ambalo litakuwa ni usajili wa mwisho wa Yanga kwa wachezaji wa kigeni. Ushawishi mkubwa ambao Yanga imeutumia kwa Bigirimana ni ofa kubwa ambayo wamempa kiungo huyo ambaye pia alikuwa na uhitaji wa kuja kukaa karibu na familia yake huko Burundi. Kwa hiyo Bigirimana licha ya ofa ya Yanga bado alikuwa anashindwa kuwa na uhakika wa maisha ya Ulaya kutokana na kiwango chake kuwekewa mashaka, ambapo akiwa na Glentoran amecheza mechi 43 bila bao. Yanga wamekuwa wasiri zaidi kwenye usajili huo na wanataka kuufanya kama surprise. Mpaka sasa Yanga imeshawasainisha mshambuliaji Mzambia Lazarus Kambole, Mgana Morrison Bernard the Super Ben ambao wameshatambulishwa, huku beki wa kushoto Mkongomani Lucy Lomalisa, Aziz Ki na Bigirimana wakiwa bado hawajatambulishwa. Na habari za uhakika ambazo Mwanaspoti nazo ni kwamba Morrison ambaye tulikuwa wa kwanza kukupata habari za usajili wake, amesajiliwa Yanga kwa masharti mazito haswa ya kinidhamu. Habari zinasema kwamba ameambiwa ajirekebishe kwa kiasi kikubwa na kuacha vitendo vya utovu wa nidhamu ambavyo havina manufaa kwa timu, lakini ametakiwa kufanya mazoezi kwa nguvu pamoja kuipambania timu ndani ya dakika zote bila kuchagua mechi. Tayari ameshapewa programu ya kufanya hayo. Ni yale tumekuandalia hapa Amare Media, tukipata maelezo mengi kutoka Mwanaspoti. Karibu wakati mwingine. Hii ni Amare Media.